Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi munshii al-ayami wash-shuhur, mufni al-a'wami wad-duhur, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur. Wassalatu wassalamu ala al-bashiri wan-nadhiri was-siraji al-munir, wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi al-ba'thi wan-nushur. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumaliza utangulizi huu mfupi wa kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wetu mwalimu wetu Abul Qasim Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na kuichukua fursa hii kwa idhini ya Allah jalla wa ala na kwa matakwa yake kadhalika na uwezo wake, na mlolongo na mfuatano wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu kupitia kitabu cha Silsilatu Durusi Lugha al-Arabiyyati li ghairi an-natiqina biha. Leo tukiwa tumo ndani ya darasa ya 9 katika sehemu yake ya pili. Baada ya kumaliza darasa hii ya 9 sehemu yake ya kwanza, nayo ni sehemu alif au sehemu A. Tunaingia sehemu ya pili, nayo ni sehemu B au sehemu B. Sehemu ya kwanza tulichukua baadhi ya malengo ya darasa hii ya 9, nayo ni malengo mawili. Lengo la kwanza ni an-na'at na lengo la pili alwasf al-maktum bi alifin wa nun zaidatain. Lengo la kwanza tulichukua na'at, sifa, kivumishi, na lengo la pili tulichukua wasifu uliohitimishiwa, uliomaliziwa kwa alif na nuni za ziada. Tukatoa mwongozo pia katika kuyaendea malengo haya mawili. Leo biidhnillahi alkarimi mannan tutayachukua malengo matatu sehemu hii ya pili. Kwa ujumla yatakuwa ni malengo matano. Lengo la kwanza katika sehemu ya pili likiwa ni lengo la tatu, an-na'atu ma'al man'uti al-muhalla bi'al. Lengo la kwanza katika sehemu hii ya pili ya darasa hii ya 9, taalimu an-na'ati ma'al man'uti al-muhalla bi'al, ni kuelimisha ama kufundisha sifa pamoja na chenye kusifiwa vikiwa vyote vimepambwa kwa al. An-na'atu sifa au kivumishi, ma'al man'uti pamoja na chenye kusifiwa, al-muhalla bi'al vilivyopambwa kwa al, au sifa ambayo imepambwa kwa al, au man'ut chenye kusifiwa ambacho kimepambwa kwa al. Kadhalika lengo la pili, an-na'atul majruru, tutasoma sifa iliyojarishwa. Tukisema kujarishwa tunakusudia erabu yake ni erabu gani? Lile jina la pili lililokuja baada ya chenye kusifiwa, jina la pili limekuwa na erabu gani? Na kama mnakumbuka katika darasa iliyotangulia au katika sehemu ya kwanza tulielezea naat ni kitu gani na kinafuata manuti katika sehemu kuu ngapi. Tukasema sehemu zake ambazo sifa itafuata chenye kusifiwa katika sehemu kumi. Sehemu kumi, na hapa atataja baadhi ya sehemu hizo. Kwa hiyo sifa inatakiwa ijarishwe endapo man'ut ama chenye kusifiwa kimejarishwa, kimepewa irabu ya jar au irabu ya kasra kufuatana na kisababishi kilichotangulia nyuma ya man'ut. Huenda kumetangulia kisababishi cha harfu jarri, herufi yenye kujarisha, au kimetangulia kisababishi cha al-idhafa, pengine kuna nyuma ametangulia al-mudhaf, mudhaf ambaye anamjarisha mudhafun ilaihi. Tayib, hilo ni lengo la pili. Lengo la tatu, alismu almawsul. Kadhalika tutasoma alismu almawsul, sifa ala jina lenye kuungwa. Alismu almawsulu, jina lenye kuungwa. Haya tutakuja kuyaona katika darasa hii ya 9. Akisema alismu mawsul, Anakusudia hapo ilipokaa hiyo ismu mausul, imekaa katika nafasi ya naat, imekaa katika sehemu ya sifa, kwa maana ya kwamba ilipokaa ismu mausul imekaa katika sehemu ya sifa. Baada ya alman'ut ikafuata naat ambayo ni ismu mausul, lakini tu si kila unapoiona ismu mausul kwa maana itakuwa imekaa sehemu ya sifa. Hii ni sehemu tu katika baadhi ya maeneo na baadhi ya malengo. Haya ndio malengo ambayo matatu tutakayoyasoma kupitia darasa hii ya 9. Tayib, tariqatu tadris, njia ya kuyafundisha haya malengo matatu. Njia ya kuyafundisha haya malengo matatu, kwa maana kuifundisha darasa hii ya 9, mwalimu atafanya nini? Ushauri, al-iqtirah, ushauri wetu, kadhalika na mwongozo uliotolewa kupitia kitabu hiki. Mwalimu kwanza kabisa atawakumbusha wanafunzi kwa kuandika maandishi makubwa sana kwenye ubao, ikiwa ni kama kumbukumbu na ukumbusho kwamba wanachokisoma ni kitu gani na kipi muhimu katika darasa hii. Kwa hiyo ataandika maneno yafuatayo: an-na'tu ma'al man'uti al-muhalla bi'al wan-na'tu al-majruru. Tukisoma kwa sauti kabisa na kukiandika, tutasema an-na'tu ma'al man'uti al-muhalla bi'al. Darasa yetu itakuwa imebebwa sifa pamoja na chenye kusifiwa vilivyopambwa kwa al, kilichopambwa kwa al, wan-na'tu al-majruru, na darasa yetu imebebwa na sifa iliyojarishwa, iliyopewa irabu ya jari ama irabu ya kasra. Yuqal, patasemwa, mwalimu anawaeleza wanafunzi, tasemwa inna an-na'ta yatba'u al-man'uta fi at-tankiri wat-ta'rifi wa fi al-i'rabi. Mwalimu awape awaelekeze wanafunzi, awape mwongozo wanafunzi kwamba yanasemwa kwamba naat ama sifa siku zote inafuata chenye kusifiwa. Sifa inafuata chenye kusifiwa fi tankiri, katika kuwa sifa hiyo nakira, kwa hiyo itafuata cha nyuma kuwa ni nakira. Kama manuuti imepewa unakira, manuut imekuwa si maarufu, basi na naat itakuwa si maarufu, si yenye kutangaa. Kadhalika wa taarifi na maarifa, sifa itafuata manuut. Ikiwa manuuti ni maarifa, basi na sifa nayo itakuwa ni maarifa. Na tukisema maarifa hapa tunakusudia vitu vya sampuli mbili ama tatu, sababu maarifa umegawanyika katika sehemu kuu tatu, lakini pia si sehemu tatu, inaweza ikaenda mpaka 4, inaweza kuwa mpaka 5, inaweza kuwa mpaka 6, inaweza kuwa mpaka 7. Tunataja yale mambo ambayo ya msingi na ya muhimu kwa sehemu hii ambayo tunayoisoma. Inawezekana jina likawa ni maarifa kuwa ni jina ambalo ni mashuhuri, limetangaa kama majina ambayo watu wanaitiwa nayo: Muhammad, Zaid, Ali, Fatima, Aisha, Ruqayya. Haya ni majina yaliyotangaa, wanaitwa kwa lugha ya Kiarabu ni majina ya alam, alalamia, majina ya kike au majina ya kiume yanaitwa ni alalamia, alalam, majina ya alam, majina yaliyoenea, yaliyotangaa ambayo watu huitiwa kwayo. Mengine pia vitu huitiwa kwa vitu hivyo au miji na kadhalika. Kwa hiyo maarifa inaweza ikaja kwa sampuli hiyo. Ikiwa maarifa imekuja kwa sampuli hiyo, kwa mfano kama ni manuut amekuja kuwa ni jina la mtu, basi naati yake hailazimu kuleta kuwa ni jina la mtu, itakuja ni sifa ya mtu, lakini umaarifa wake utapatikana vipi? Tutaweka pale al. Kwa mfano Muhammadun, hapa kuna Muhammadun, hapa kuna talibun, hapa kuna hadirun. Tunataka tufanye moja hapa ni sifa ya Muhammad. Tutasemaje? Muhammadun at-talibu, Muhammad mwanafunzi, hadirun. Muhammadun at-talibu, Muhammad mwanafunzi. Unaona neno at-talibu tumeliwekea al kwa sababu Muhammad ni maarifa kwa alam, kwa proper. Kwa hiyo na hii at-talibu tutaiwekea al kwa sababu haikubali kuwa hii tena ni alam, kwa sababu tayari ishakuwa ni sifa. Kwa hiyo ili tuliarifishe, basi tuweke al hapa ili liendane na maarifa ya Muhammad. Muhammadun at-talibu, Muhammadu at-talibu, Muhammad mwanafunzi, hadhirun Mwenye kuhudhuria. Kwa hiyo na atalibu hapo ilipo ni khabar, ni maarifa au ni naati ya Muhammad, na hadhirun itakuwa ni khabari ya Muhammad. Muhammad yenyewe hapo ilipo itakuwa ni mubtada. Kwa hiyo naati itamfuata Muhammad katika kuwa yeye Muhammad ni maarifa, na atalibu itakuwa ni maarifa. Muhammad ikiwa ni marfu' na atalibu imekuwa ni marfu', ina dhamma. Muhammad itakavyokuwa basi na hii itakuwa hivyo hivyo. Wa fi i'rabi pia naati itafuata chenye kutangulia, itamfuata manuuti katika upande wa irabu, kama tulivyotanguliza kwamba irabu katika lugha ya Kiarabu imegawanyika sehemu kuu ngapi? Nne. Arrafu ambayo alama yake ni aldhamma, na annasbu ambayo alama yake ni alfatha, na aljarru au aljazmu ambayo alama yake ni as-sukun, lakini pia kuna aljarru ambayo alama yake ni alkasra. Alama hizo ni nne. Kuna zinazohusika kwenye majina tu, na kuna zinazohusika kwenye vitendo tu, na kuna zinazoshare baina ya majina na vitendo, kama tutakuja kuona huko mbeleni tutaposoma masomo ya grama au masomo ya nahwu. Kwa hiyo naati itafuata manuuti katika sehemu hizo tatu, lakini katika baadhi ya vitabu vya grama wanataja sehemu 10 ambazo pia ni muhimu, kama tulivyotanguliza nyuma kwamba naati ikitanguliwa na jina ambalo ni mudhakkar na naati itakuwa ni mudhakkar, ikitanguliwa na jina ambalo lina sifa ya kiume na naati itakuwa na sifa ya kiume. Naati ikitanguliwa na jina ambalo lina sifa ya kike na naati itakuwa ina sifa ya kike. Naati ikitanguliwa, basi almuhimu kwamba itafuata katika, ikitanguliwa na mufrad na naati itakuwa mufrad, ikitanguliwa na muthanna na uwili na naati itakuwa ni uwili. Yani ikitanguliwa na jina lenye kumaanisha umoja na naati itamaanisha umoja, ikitanguliwa na jina lenye kumaanisha uwili na naati itamaanisha uwili, ikitanguliwa na jina lenye kumaanisha uwingi na naati itamaanisha wingi. Wa hakadha dawalaik, wa hakadha dawalaik. Lakini satuwaddahu al-amthilatu hadhihi au satuwaddihu al-amthila al-atiya hadhihi al-qawaid. Qawaid na kanuni hizi zitaweka mifano wazi ifuatayo. Darsa ya sehemu ya kwanza tulisoma mifano ambayo ukiiangalia haikupambwa kwa al. Darasa hii ama sehemu hii ya pili tutasoma mifano ambayo imepambwa kwa al, yani naat imepambwa kwa al. Darasa ya nyuma ama darasa mwanzoni mwa darasa hii sehemu ya kwanza, sehemu alif au sehemu a au sehemu a, mifano yake haikupambwa kwa al. Utakuta naat na manuuti havikuwa na al. Sehemu hii ya pili mifano yake itakuwa na al. Mfano, hadha mudarrisun jadidun, almudarrisu aljadidu fil fasli, hadha mindilun nadhifun, almindilu nadhifu fil jaybi. Fil jaybi katika mfuko wa nguo. Almindilu an-nadhifu, na naati imepambwa kwa al kwa sababu manuuti imepambwa kwa al. Ala almaktabi qalamun maksurun, alqalamu almaksuru lihamidin, tahta alkursiyi haqibatun kabiratun, alhaqibatu alkabiratu litalib aljadid. Hiyo naatu almajrur aljadidi kwa sababu الطالب imejarishwa, litalibi aljadidi. Daftaru Bilalin ala alkursiyi almaksuri, neno almaksuri naat ambayo imejarishwa kwa sababu manuuti wake amejarishwa. Daftaru Bilalin ala alkursiyi almaksuri, daftari ya Bilal ipo juu ya kiti kilichovunjwa. Kitabu almudarrisi ala almaktabi alkabiri, alkabiri imejarishwa kwa sababu alkitab almaktab pia imejarishwa, ndio inaitwa an-na'atu almajrur, naat iliyojarishwa kwa sababu manuuti wake amejarishwa. As-saifu fil funduqi aljadid, adhaifu fil funduqi aljadid, mgeni yupo katika hoteli mpya. Au alfunduq ni hoteli. Adhaifu fil funduqi aljadid, mgeni yupo katika hoteli mpya. Aina alkitabu aljadidu, kipo wapi kitabu kipya? Alkitabu aljadidu fil haqibati alkabira. Hadha daftaru talib aljadid, hapa imejarishwa aljadid naat kwa idafa kwa sababu daftaru hapo ilipo ni mudhaf na at-talib mudhafun ilayhi na aljadid naati yake. Kwa hiyo tumesema kujarishwa huko inawezekana kujarishwa kwa harfi ya jar kama ilivyojarishwa nyuma kwa ala na fi, au inawezekana likajarishwa kwa idafa kama hapa, hadha daftaru talibi aljadidi, hili ni daftari la mwanafunzi mpya. Daftaru Dhalika daftaru talibi alqadimi, lile ni daftari la mwanafunzi wa zamani. Tayib, mifano iko mingi katika hilo, lakini pia katika darasa yetu tumesoma al-asmaul mawsula, majina ya kuungiwa. Katika mwongozo wa kuyajua majina ya kuungiwa hapa ni mwalimu atakiwa kukiweka kitabu cha mwalimu juu ya dawati la meza ya kuandikia. Kitaweka kitabu cha mwalimu juu ya meza ya kuandikia, na kitabu cha mwanafunzi ambaye tujalie jina lake ni Muhammad, kitawekwa juu ya kiti, na patasema hivi: alkitabu alladhi ala almaktabi lilmudarrisi, alkitabu alladhi ala almaktabi lilmudarrisi, kitabu ambacho kipo juu ya dawati ni cha mwalimu. Kwa maana kitabu, tunarudia tena, kitabu cha mwalimu kitawekwa juu ya meza ya kuandikia, na kitabu cha mwanafunzi jina lake linajulikana kwamba ni Muhammad kitawekwa juu ya kiti. Huu ni mifano tu. Alafu patasemwa ibara kama ifuatayo ili kuieleza kwamba ismu mausuli inakuja kwa sehemu gani. Alkitabu alladhi ala almaktabi lilmudarrisi, kitabu ambacho kipo juu ya maktabu ni cha mwalimu. Walkitabu alladhi ala alkursi li Muhammad, na kitabu ambacho kipo juu ya kursi ya kiti ni cha Muhammad. Baada ya hapo sasa, mwalimu atawauliza wanafunzi katika kupitia zile njia mbili ya kitabu cha mwalimu kilichokuwa juu ya dawati na kitabu cha mwanafunzi kilichokuwa juu ya kiti. Atasema hivi kwa kuwauliza, liman alkitabu alladhi ala almaktabi wa liman alkitabu alladhi ala alkursi. Maswali mengi anaweza akawauliza kwa sampuli hiyo. Nadhani mpaka hapa darasa hii itakuwa imeeleweka kwa kiasi fulani. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khaira. Haya yalikuwa ni malengo ya darsa, kadhalika na ufafanuzi na mwongozo juu ya darasa hii kwa upande wa mwalimu, namna ya kuyaendea haya malengo matatu. Kwa hiyo malengo matatu ya sehemu ba na malengo mawili ya sehemu alif yanakuwa jumla ni malengo matano. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.